Hili ni shamba la ekari 44 linalomilikiwa na mkulima mmoja aliyekuwa akikuza matunda. Ndovu walivamia usiku na kuharibu miembe, michungwa na migomba. Mwenye shamba George Mungai amesema amepata hasara kubwa kwani alikuwa amewekeza fedha nyingi.
For KWS to be more vigilant in observing these animals, because these I have put a lot of money into this farm, and I'm not going to leave my farm. The animals are the ones who don't have to come.
Walioshuhudia tukio wamesimulia hali ilivyokuwa katika jitihada zao za kupambana na ndovu hao bila mafanikio.
Tulisumbuana na hao hapa hivi juu tulikuwa na umbwa. Umbwa ikaanza kupiga kelele kelele. Saa ndovu ikawa inashukia sana hiyo sauti ya umbwa. Saa ilikuwa inatoka kwa hiyo laini unaona hapo. Inatokea hapo sasa inafukuzana na umbwa na sisi pande ile tunarudi hivyo.
Ni tukio wanalosema limewaacha wengi na hofu ya kushambuliwa. Sasa wanataka shirika la huduma kwa wanyamapori lishughulikie masaibu yao kwa dharura.
Naomba tu serikali iondoe hizo mandovu kwa sababu ni hatari sana kwa kila mtu. Juu hii ni kama hapa hivi ni njia ukitaka kwenda kuna duka tunaendanga pale, ukitaka kwenda unaweza enda. So sasa ndovu ikiwa pale huwezi enda duka.
Wenye mashamba wamependekeza KWS iweke ua wenye nguvu za umeme katika msitu ambako wanyama hao wanatoka.
We are not going to leave our lands, so they have to do something. And they can contain those animals. If they put up electric fences around the parks, the animals, like they've done at Nairobi National Park. You have Seleni right there, and the animals are not able to pass the electric fence.
Uvamizi huu ukiendelea, unahofiwa utawakosesha vijana ajira katika mashamba hayo. Ombi la wakulima sehemu hii ni shirika la kuangazia wanyamapori nchini KWS kuwajibika upesi ili kuwapa suluhu la kudumu ili kuzuia tukio kama hili. Paul Njau, K24, Kiambu.